Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، نعم، درس nambari 42. Alkitabu, kitabu lilmarhumi Alharawi. Ana fatan, mimi ni kijana, dhu adabin, mwenye adabu, aqrau khaira alkutub, ninasoma vitabu bora. In ghabat alashabu, wakighibu marafiki, yani wakiwa wapo marafiki, fasahibi alkitab, rafiki yangu ni kitabu. Fihi, ndani yake, hadithu samar, kuna mazungumzo ya usiku, muzayyanan bisuwar, yaliyopambwa kwa picha. Kam qassa li hikayatan, mara ngapi imenisimulia mimi simulizi, latifatan, nzuri, lilghaya, kwa ajili ya malengo. Kama ni ya khabaria. Sharhu alkalimat. Hadithu as-samar ni alhadithu laila, almazungumzo wakati wa usiku, hina yajtamiu nnas, pindi wanapokusanyika watu, wayatasamarun, na wanazungumza. Tasamarun ni kule kuzungumza wakati wa usiku. Darsa nambari ya 43, dawabul hamli warukub, wanyama wa kubeba mizigo na wa kupanda. Baadhi alhayawan, baadhi ya wanyama, kalkhaidi, kama vile farasi, walbighal, na nyumbu, waljimal, na ngamia, jamaa ya jamal, walhamir, na punda. Tahmilu alahmal athqila, wanabeba mizigo mizito, min makanin ila makanin akhar, kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Waliljamal, na anangamia maqdira, uwezo, kabira, mkubwa, ala sairi fi sahara, juu ya kutembea katika jangwa. Lianna akhfafa, sababu hakika ya kwato zake, tusaiduha, zinamsaidia, ala dhalika, juu ya hilo. Walkhailu, na farasi, walbighal, na nyumbu, tajurru alajalati fi shawari, wanakokota makokoteni mabarabarani. Wa taqumu bikhidmatin jalilatin fi lhurub, na anasimamia kazi tukufu katika vita. Hiya allati, na ndo ambao, tahmilu, wanabeba, fi baadhi alahyan, katika baadhi ya nyakati, azada wadhakhair, masrufu na akiba, adhakhair akiba zile vile vilimbikizwa. Walhimaru, na punda, yusaidu alfallaha, anamsaidia mkulima, fayahmilu lahu samad, anambebea yeye mbolea, walmahsulat, na mapato ya shamba. Darsa nambari ya 44. Min adabi alakli, miongoni mwa adabu za kula. Ana aghsilu yadi, min naosha mkono wangu, wa fami, na mdomo wangu, bilmai wasabun, kwa maji na sabuni, kabla an adkhula, kabla sijaingia, hujurat alakli, chumba cha kulia. Wa idha jalastu, na pindi ninapokaa, ala kursiyi almaida, juu ya kiti cha mezani, wa wudia at'am, na kimewekwa chakula, la abdau hatta yabda alkibar, sianze mpaka waanze wakubwa. Wa ana, na mimi, akulu, nakula, mimma amami, yale ambapo mbele yangu. Wa adau alfuta ala manabisi, na naweka futa juu ya mavazi yangu. Futa kama tulivyoeleza hapo darasa za nyuma ni ile nguo ambayo inawekwa hapa mbele, mara nyingi wanazivaa mama ntilie wale kwa ajili ya kuzikinga nguo zao ili zisichafuke. Wanaziweka afu anakuwa anafungia kamba zake kwa mgongoni, lialla tatalawath, ili zisichafuke. Wa idha intahaitu min al-akl, na pindi ninapomaliza kula, hamidtullah, namhamidi Allah, wa ghasaltu yadi, na naosha mkono wangu, wa fami, na mdomo wangu. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.